Ni matumaini yangu makubwa kabisa hu mzima wa afya, na sasa ni wakati wa Global Habari, na leo ni tarehe 25 mwezi wa pili 2018. Nami ni Catherine Kahabi, nitakuletea habari za kitaifa, kimataifa na habari za michezo. Karibuni sana. Tulionayo katika Global Habari siku ya leo: Rais Magufuli ashiriki ibada ya Kwaresma parokia ya Chato na kuwasisitiza waumini wapendane. Habari za kimataifa. Shirika la kimataifa la misaada la Oxfam limesema linachunguza shutuma mpya za wafanyakazi wake kuhusika na kashfa ya ngono. Kwa habari za michezo, mashabiki wa soka wametoa maoni yao kuhusu ahadi za rais wa FIFA. Na mtazamaji wa Global TV, tunaanza na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameungana na waumini wa parokia teule ya Mlimani iliyopo Chato kusali sala ya Dominika ya pili ya Kwaresma na kuwasisitiza waumini wapendane na kuombeana ili atimize majukumu yake ya urais vizuri. Taarifa kamili na Given Masishanga.
Akizungumza baada ya ibada hiyo, Rais Magufuli amewapongeza waumini wa parokia hiyo chini ya uongozi wa Padri Alex Bulandi kwa ujenzi wa nyumba ya ibada uliofanyika na kuchangia shilingi milioni 2 ili kuongeza nguvu na juhudi za ujenzi wa kanisa hilo. Rais Magufuli pia amewasisitiza waumini wote kujiweka tayari katika maisha ya hapa duniani kwa sababu ni yanapita, na kuwasisitiza kupenda na kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Kwa upande mwingine, Rais Dr. Magufuli jana Jumamosi, wakati akiwa katika uwanja wa ndege wa Mwanza akitokea mjini Kampala, Uganda, alikohudhuria mkutano wa 19 wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki, amesema serikali yake itafanya kazi na mahitaji ya kujengwa kwa jengo la abiria pamoja na uzio ili uwanja huo uwe na hadhi ya kitaifa.
Kwa hiyo nazidi tu kusisitiza maneno mazuri aliyoyazungumza padri pale kwamba tuna wajibu wa kujiweka tayari katika maisha yetu, kwa sababu maisha yetu ni ya kupita. Tupendane siku zote, tuendelee kumtanguliza Mungu. Na mimi kwa sababu nimesimama hapa, ninahitaji sana sala zenu. Kazi hii ni ngumu, inahitaji maombi, na ndio maana ninawaomba ndugu zangu, muendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika sala, katika yote, ili kusudi tuweze kutimiza wajibu wetu kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanavyotaka.
Given Mashishanga, Global TV.
Naibu Waziri wa Madini Stanislaus Nyongo amewataka wachimbaji wadogo wa madini na wamiliki wa leseni ya uchimbaji katika mgodi wa Busolwa wilayani Misungwi mkoani Mwanza kukaa pamoja na kujadiliana ili kutatua mgogoro uliopo. Taarifa ya Idi Mumba inasomwa studio.
Nyongo ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wachimbaji hao katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Misungwi ili kusikiliza pande zote zinazovutana katika mgogoro huo, ambapo amewataka makubaliano hayo yazingatie mikataba yao.
Natoa agizo, mrudi mfanye nini? Mkae mwelewane. Mkataba huu ambao mmeingia, mkataba wa pande tatu, muheshimu. Tunaomba muheshimu kwa sababu huyu Carton kapewa leseni na serikali, sisi ndio tuliompa leseni, tunataka achimbe ili alipe kodi. Sasa nyinyi mnataka kuwa kikwazo cha kodi, kikwazo cha mapato ya halmashauri. Mnapoendeleza mgogoro, ina maana sisi mnatufanya sisi tusipate hela. Mheshimiwa Rais hajasema hivyo.
Nyongo amesema kuwa serikali itaendelea kuwasaidia wachimbaji wadogo waliopo katika vikundi ili kutambulika kisheria na waweze kulipa kodi ya serikali.
Kwa mimi sidhani hapa kuna ugomvi, kwa sababu mkataba iko wazi, taratibu ziko wazi, sheria ziko wazi. Kwa hiyo nyinyi kwenye vikundi, mrudi kwenye vikundi vyenu mfanye kazi yenu. Kama muelewani, mtafute njia ya kuelewana. Kama mnavunja vikundi, vunjeni. Wenye akili zao wanaunda vikundi, wataunda vikundi, sisi serikali tutawasaidia. Serikali iko tayari kuwasaidia watu walioko ndani ya vikundi. Mheshimiwa Rais alisema wachimbaji wadogo wasibugudhiwe, wachimbe kwenye maeneo yao, na sisi serikali tutawafuata, tutachaji pale kodi zetu. Lakini hakusema muende mkavamie maeneo ya watu wengine.
Naye mkuu wa wilaya ya Misungwi Juma Sweda amebainisha kuwa tatizo kubwa la migogoro ya wachimbaji wa madini katika wilaya hiyo ni wachimbaji wengi kutofahamu sheria ya madini.
Tatizo lililopo naloliona ni Uelewa wa sheria ya madini. Shida kubwa sana. Na madam sheria ya madini ingeamua kutengenezwa jinsi ilivyo, hata kukaa hivi tusingeamua kukaa. Na nafikiri wachimbaji wanatakiwa sasa kama hawana hiyo sheria wawe nayo. Yoyote awe mchimbaji mdogo awe mkubwa, ai-own ile sheria, aone haki zake kwa mujibu wa sheria.
Kwa upande wake, Rais wa Shirikisho la Wachimbaji Wadogo wa Madini hapa nchini Bwana John Bina amebainisha kuwa migogoro mingi ya wachimbaji inatokana na ubinafsi uliopo kwa wachimbaji hao wakati wa mafanikio, huku akiwataka kuachana na tabia hiyo.
Tatizo tulilonalo kwa wachimbaji nchi hii, wakati wanaomba wote ni wamoja, wakati wanapata kila mtu anataka kumzidi mwenzake kete. Hivi hawa ndio wachimbaji tunaotengeneza kwamba sasa tuwe na wachimbaji wakubwa nchi hii? Wachimbaji wadogo tukionekana kwamba tuna matatizo, tumekwisha.
Nao baadhi ya wachimbaji waliokuwepo katika kikao hicho wamemshukuru naibu waziri kwa kukutana nao na kusikiliza malalamiko yao, huku wakishukuru kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya hiyo kwa kuwalinda katika kazi yao.
Hatukuwa na sifa kwa kiuhalisia kama ulivyouliza swali lako, sisi tungefukuzwa. Kimsingi walitubeba serikali ya wilaya na kamati ya ulinzi.
Hiki kikao ni kikubwa. Nashukuru nimejifunza kutoka hapa, nimeona mengi. Kama hajaona atabaki pale pale.
Naibu waziri ametembelea mgodi huo na kuonyesha eneo lenye mgogoro pamoja na kujionea shughuli zinazoendelea katika mgodi huo. Idi Mumba, Global Habari.
Mkurugenzi wa kampuni ya CZI Cyprian Musiba amesema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na chama chake wanatakiwa kuwajibishwa kwa kifo cha mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT marehemu Akwilina Akwilini. Taarifa ya Aziz Hashim.
Musiba amesema hayo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kama Mbowe na Chadema wasingefanya maandamano hayo yasiyo na kibali, Akwilina asingepigwa risasi. Ameongeza kwamba serikali inatakiwa kumtafuta Mbowe ambaye kwa mujibu wa Musiba amekimbilia Nairobi nchini Kenya na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria sambamba na makada wenzake wa Chadema. Wiki kadhaa zilizopita, Musiba na wenzake walieleza kusudio lao la kumfungulia mashtaka mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kwa madai ya kutoa kauli kuwa Tanzania sio mahali salama pa kuishi na kwamba ni eneo hatarishi kwa maisha ya binadamu.
Chadema walifanya kosa na wasingeandamana, yule mtoto Akwilini asingefariki. Sasa Mbowe ndiye alihamasisha maandamano. Ninaishauri serikali isione haya kwenye watu hatari wa taifa hili. Nimemtaja Mbowe, amekimbilia.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Aziz Hashim wa Global TV.
Shukran Aziz Hashim kwa taarifa hii ambayo inatukamilishia habari za kitaifa kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutajiunga na habari za kimataifa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Mtazamaji wa Global TV, karibu tena kwenye habari za kimataifa, ambapo shirika la kimataifa la Oxfam limesema linachunguza shutuma mpya za wafanyakazi wake kuhusika katika kashfa ya ngono wakati wa utoaji misaada wakati wa tetemeko la ardhi nchini Haiti mwaka 2010. Kenneth Bwire wa Sauti ya Amerika kutoka VOA anakuja na ripoti hii.
Ya mashirika ya misaada yanayojulikana sana duniani kwa kupunguza umaskini na kutoa misaada ya dharura. Lakini madai ya manyanyaso ya ngono yanatishia kuharibu juhudi zote ambazo zimepigwa na shirika hilo. Wakuu wa Oxfam wameomba msamaha siku ya Jumanne na kuahidi kwamba inafanya uchunguzi wa kina kuhusu kesi nyingine 26.
So this is about aligning our people with the
Hii inahusu sera za Oxfam na watu wetu. Baadhi ya watu wenye nia mbaya walikuja kwetu na kusaliti imani yetu na imani ya watu wa Uingereza, lakini walifanikiwa kupata barua za kutaka waondoke. Ni makosa makubwa. Tutabadili jinsi tulivyozoea kufanya mambo yetu.
Aliyekuwa mkurugenzi wa kutoa huduma za misaada nchini Haiti wakati madai yalipotolewa amekana kuhusika katika kashfa hiyo na amekubaliwa kujiuzulu kabla ya uchunguzi kukamilika.
It was decent.
Ilikuwa ni kama vile nilikuwa nakutana mwanamke na kushirikiana naye kimapenzi nchini Ubelgiji. Kwa sasa na mpenzi hapa. Hakuna kosa lolote kwa kufanya hivyo.
Kufuatia kashfa hiyo, mashirika mengine ya kutoa misaada yameanza kuwachunguza wafanyikazi wake na jinsi wanavyoshughulikia tuhuma za ngono, huku serikali kadhaa zikiangazia uhusiano wao na mashirika hayo. Gema Hodi alikuwa mfanyakazi wa kutoa misaada na sasa ni mtafiti kuhusu sekta hiyo.
There has been a working culture where this
Mazingira ya kufanya kazi yamekuwa yakiwazuia wanaonyanyaswa kingono kuzungumza hadharani au hata kuripoti dhuluma kama hizo kutokana na uhusiano kati ya anayetoa msaada na anayepokea. Uhusiano huo unapokosa kuheshimiwa, basi kinachofuata ni picha mbaya sana kuhusu sekta nzima.
message against the entire sector.
Shirika la Oxfam lilipokea kiasi cha dola milioni 45 kutoka kwa serikali ya Uingereza mwaka 2017 na kiasi sawa na hicho kutoka Umoja wa Ulaya. Wafadhili wote wawili kwa sasa wanatathmini ufadhili wao.
Unless you safeguard everyone.
Kama humpi ulinzi kila mtu ambaye anawasiliana na taasisi yako, ikiwemo wale wanaofaidika na misaada, wafanyakazi na watu wa kujitolea, basi hatutakupa ufadhili.
Oxfam linasema kwamba wafadhili wa kawaida 7,000 wamesitisha misaada katika siku 10 zilizopita.
This, of course, has an immediate
Kwa kweli hatua hii ina athari kubwa kwa watu wanaopokea misaada, hasa wanaoishi katika sehemu zenye majanga.
in disaster areas.
Waathirika wa manyanyaso katika sekta ya misaada wameanza kuzungumza. Hatua inakaribishwa na wengi duniani, lakini kuna hofu kwamba ufadhili wa kifedha kwa shirika hilo utapunguzwa wakati dunia inakabiliwa na mizozo kadhaa ya kibinadamu. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran Kenneth Bwire kutoka VOA Sauti ya Amerika kwa taarifa hii ambayo inatukamilishia habari za kimataifa. Na sasa tupate mapumziko mafupi, kisha tutajiunga na habari za michezo.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Na mtazamaji wa Global TV, ni wasaa wa habari za michezo, ambapo kwa siku ya leo tunaangazia zaidi jijini Dar es Salaam, na mashabiki wa soka wametoa maoni yao kuhusu ahadi za rais wa FIFA Gianni Infantino kusaidia soka la Tanzania. Mwanamichezo wetu Aaron Felix anakuja na taarifa hii.
Wakizungumza na Global TV mapema leo, wamesema wana imani kubwa na uongozi wa sasa, huku wakiutaka uongozi wa mpira wa miguu nchini kuhakikisha kulinda fedha ambazo zinazoenda kukarabati viwanja vya mpira.
Kiasi kitakachotolewa iko cha fedha kama kilichoahidiwa, na imani kuwa zitafanya kazi na kila mkoa nadhani utahakikisha kiwanja kinapatikana. Kwa hali tuliokuwa nayo sasa hivi na uongozi wetu wa sasa hivi, nina imani kuwa pesa zitafanya kazi vile, hakuna ubadhirifu wowote utakaotokea. Maoni yangu kwa rais wa soka wa FIFA, yani ninachoweza kumwambia aendelee kutoa juhudi kwa nchi kama za kwetu huku ili kuendeleza soka. Rais wa TFF na mshauri aendelee kuongoza vizuri na kuweza kuhamasisha watu kuweza kujitolea katika michezo. Maana vijana wengi sasa hivi wapo na wanajua michezo na hasa
Huku wengi wakiweka imani kwa viongozi wao na kuwaomba kusimamia vyema soka la Tanzania, hususan katika ujenzi wa timu bora na ligi bora.
mabadiliko yapo, hususani sasa hivi unajua timu za kwetu zilizokuwepo ambazo kubwa kubwa, kwa mfano klabu Simba, Yanga, umeona wachezaji sasa hivi wengi, asilimia nyingi kubwa, asilimia kubwa ya watu umri ushazidi, umeona. Kwa hiyo vijana wengi wako mitaani, kwa hiyo itakapoanzishwa hiyo nani, ndipo watakuwa wanachukuliwa mule na kuwekwa katika timu hizo kubwa kubwa, klabu kama Simba, Yanga, na mambo yakaendelea vile vile. Maana wachezaji wetu sasa hivi wanaelekea kwenye umri wa kuzeeka.
Kuna sijui ni mazungumzo yanayosemekana, lakini kwa sasa sidhani kama
Aaron Felix, Global TV, Dar es Salaam.
Asante sana Aaron Felix kwa taarifa hiyo ambayo inatukamilishia Global Habari, lakini shukrani zaidi ziwaendee Tecno Camon CX kwa picha nzuri kabisa madhubuti, na mtazamaji kuendelea kutupata vilivyo. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu na ili upate exclusive interview story tofauti za mastaa ndani na nje ya nchi. Hadithi nzuri zinazotungwa na mtunzi mahiri Untouchable Eric Shigongo. Unachukua simu yako kisha una download application ya Global Publishers ambayo itakuwezesha kupata vitu vyote hivi. Lakini kwa wale ambao mnatumia simu za iOS pamoja na simu za Android, basi ni rahisi sana kwenu. Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, lakini upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Kwa niaba ya wote mlioandaa taarifa hii, mimi ni Catherine Kahabi. Usiku mwema.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.
Yetu hiyo, nchi yetu hiyo, mina.
Wakati tukiomba kura ili tuchaguliwe, tulieleza mengi, na moja ya yale tuliyoyaeleza, na hasa mimi nilipokuwa hapa Dar es Salaam, nilisema nitahakikisha hiyo barabara ya flyover inajengwa na Dar es Salaam inabadilika. Ahadi ni deni. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania sasa, tuhamasishane wote kwamba katika siku zinazokuja sisi Watanzania tulipe kodi, ili katika miradi hii ya maendeleo katika nchi yetu tuweze kuihimili katika siku zijazo.
Kuwa mzalendo, unga mkono juhudi za Rais Magufuli. Lipa kodi kwa maendeleo ya nchi yako. Tangazo hili limetolewa na Global TV Online.